Mamlaka niliyopewa ninakutunuku shahada ya uzamivu ya udaktari wa falsafa, yani Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Tarehe 24 Novemba 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 31 ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania yaliyofanyika katika eneo la Bungo, Kibaha mkoani Pwani, ambapo wanafunzi zaidi ya 4000 wamehitimu katika ngazi ya shahada, stashahada na vyeti. Ifuatayo ni hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa mahafali hayo.
Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika hapa na kufika katika mkoa wa Pwani kwa ujumla, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa zilizoniwezesha mimi niwe rais wenu. Asanteni sana. Napenda kusisitiza kwamba mimi nitafanya kazi kwa watu wote bila kubagua dini zao, elimu zao, vyama vyao, makabila yao, maeneo yao. Mimi nina jukumu la kufanya kazi kwa manufaa ya Watanzania wote. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda kwa namna ya pekee kuwapongeza sana wahitimu wa mahafali ya 31 ambao jumla yao ni 4038. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Mmefanya kazi kubwa. Nina uhakika mlioanza hamkuwa 4038 tu. Inawezekana mlikuwa hata 6,000, 7,000 au zaidi. Wako wengine wamekomea njiani, wako wengine wamedisco kama ninavyojua vyuo vikuu vya kawaida. Wako wengine wamekata tamaa, wako wengine labda hata waliugua njiani. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu ninyi 4038 mmefika. Hongereni, hongereni sana. Na napenda kuwathibitishia ninyi mmekuwa wanachama wazuri wa elimu ya Tanzania. Na mimi kwa ufahamu wangu, wahitimu wa chuo kikuu hiki Huria huwa hawana tofauti na wahitimu wa vyuo vingine, na wote wako sawa sawa. Na bahati nzuri, mmoja wa msaidizi wangu mkuu katika serikali hii, Mama Samia, naye ni mhitimu wa chuo kikuu Huria na ananisaidia kazi vizuri sana. Kwa hiyo kama ni matunda mazuri ya chuo kikuu Huria, mimi ninayafaidi na ninayaangalia, hayana kipimo. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Lakini hata mzee Pinda hapa hawezi akasema, lakini mke wake pia ni mhitimu wa chuo kikuu Huria. Inawezekana hata alivyokuwa akija hapa mlifikiri anakuja kuangalia chuo kikuu, lakini kumbe alikuwa anafuatilia mke wake hapa. Ndio maana nikaona huyu mzee anastahili kuwa mkuu wa chuo hiki hiki, kwa sababu matunda yake ameshayaona. Kwa hiyo nataka kuwaeleza ndugu zangu wahitimu, hongereni sana. Hongera hii mnaistahili kwa sababu mmeifanyia kazi. Na nataka kuwathibitishia kwamba serikali yangu itaendelea kukitambua chuo hiki kama vilivyo vyuo vingine na vitawatriti sawasawa kama wahitimu wa vyuo vingine waliomaliza. Na kwa sababu hivyo basi, Kwa vile mtatritiwa sawasawa kama vyuo vingine, ni lazima mzingatie masharti ya mtu kuitwa graduate wa chuo kikuu. Kwa hiyo nasema kwa dhati, nakubaliana sana kwa 100% na yale yaliyozungumzwa na waziri wa elimu. Saa nyingine ukweli unaumaga kidogo kidogo, lakini ni lazima tuukubali. Kwa sababu hata wakina Profesa Bisanda alipokuwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alikuwa mwalimu. Kuchaguliwa tu kuwa mwalimu wa chuo kikuu pale engineering, GPA lazima iwe 3 above 3.8. Na Profesa Bisanda aliipasua hiyo. Wakati mimi nikisoma PhD, thesis yangu niliyoichukua ya isoanacadic acid, the effect of corrosions, na wewe uliipitia Profesa Bisanda. Lakini nimefurahi kumuona Mwalimu Mshimba ambaye alikuwa mwalimu mkuu mwalimu wa mathematics pale chuo kikuu. Huyu walikuwa wanamwamini kwa kudisco wanafunzi. Nakumbuka mwaka wetu nusu ya mainjinia walikuja supplementary. Kwa hiyo ulipokuwa ukienda kwenye kozi ya Dr. Mshimba, wakati walikuwa doctor, sasa ni profesa, ni lazima ujiulize. Kwa hiyo ni lazima hili swala la kuweka standard za elimu yetu hatuwezi tukali compromise. Ni mara 10 tuwe na wanafunzi hata 10 tu wanao graduate badala ya kuwa na wanafunzi 20,000 wakati hawana qualification. Kwa sababu tutakapokwenda kwenye ajira hatutauliza kwamba huyu ametoka out, huyu ametoka University of Dar es Salaam, huyu ametoka UDOM, wote tunawatreat at par. Kama umetoka na GPA ya 3.5 utakuwa treated sawasawa na yule aliyepata 3.5 GPA wa vyuo vikuu vingine. Tusitafute shortcut. Shortcut ni mbaya. Kwa hiyo na kwa hili kwa kweli Mheshimiwa Profesa Ndalichako, nafikiri ndio maana uko waziri wa elimu, ili tulinde hadhi ya elimu yetu, kwamba watu wanaomaliza hapa, na bahati nzuri Profesa Bisanda wala usiwe na wasiwasi, wote ambao wanamaliza hapa mbona ndio vipanga tu, hata kule wanapokuja kuajiriwa hawana tofauti. Profesa Mbwete ulikuwa mwalimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa Mmari alikuwa mkuu wa chuo Dar es Salaam. Anafahamu enzi za Profesa Ndario. Kuna wakati fulani walimaliza wanafunzi wa chemistry 27. Wakaenda kulalamika. Profesa Ndario marehemu, Mungu amtangulize mahali pema, alizungumza huwa hakuna maksi za siasa. Wamedisco, wamedisco. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie elimu yetu. Na tukijenga elimu yetu ikawa elimu ya mfano, tutafanikiwa. Kwa hiyo kwenye hili Profesa Ndalichako ninakuunga mkono. Inawezekana Profesa Bisanda hii ikawa tumekugonga, lakini nafuu nikugonge hapa hapa ili ukweli ubaki hivyo hivyo kwamba ni lazima tutoe elimu inayokubalika. Na mimi kwenye principle hizo ndizo nazisimamia. Na ndiyo maana wale wanafunzi 7,500 waliokuwa wamepelekwa Chuo Kikuu cha UDOM kwa ajili ya kusoma pale, wote tuliwatoa. Tukakuta waliokuwa wanastahili pale kukaa walikuwa watu 322. Wale wengine tumewapeleka kwenye vyuo vya elimu na kadhalika. Ni lazima tuzingatie principle za elimu yetu kama kweli tunataka kwenda mbele. Ndugu zangu, napenda nichukue nafasi hii pia kukipongeza Chuo Kikuu Huria kwa kuwa na matawi mengi.
ya vyuo vikuu Rwanda, Uganda, Namibia, Malawi, lakini pia mtafungua Ghana, Ethiopia, Sudani Kusini, Zambia. Hizi ni hatua nzuri, mnafanya kitu kizuri, na hii ndiyo umuhimu pia wa Uafrika wetu. Lakini hapa tunatekeleza kwa vitendo masuala ya elimu yanayohusu East Africa Community, lakini pia sisi ni wanachama wa SADC. Napenda pia nichukue nafasi kuwapongeza viongozi wote wa kitaifa waliotangulia, waliobuni mbinu za kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu Huria kinaanzishwa. Nakumbuka haya yalikuwa mawazo mazuri ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipoingia rais wa pili Mzee Mwinyi, yakaundiwa sheria kupitia sheria namba 17 ya mwaka 92. Alipokuja Mzee Mkapa akatafuta eneo, Mzee Kikwete naye akafanya makubwa zaidi kwa kuhakikisha Chuo Kikuu Huria kinakuwepo. Ninawapongeza sana. Lakini nawapongeza pia ma vice chancellors, kuanzia Profesa Mmari, Profesa Mbwete na kwa sasa hivi Profesa Bisanda, kwa kazi nzuri mnayofanya katika kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu Huria mnakiweka katika ramani ya kimataifa. Lakini napongeza mwenyekiti pamoja na seneti ya chuo kikuu kwa juhudi kubwa mnazozifanya katika kuhakikisha chuo kikuu hiki kinaenda mbele. Kuna masuala ambayo yamezungumzwa hapa. Kwanza palikuwa na swala la kwamba ninyi mlipoanza kujenga na kukarabati maeneo yenu kwa kutumia material na resources mlizonazo, mkaja mkazuiwa na watu wa procurement, ambapo ni ukweli hayo majengo kama mngeyajenga kwa kutumia makandarasi ingekuwa gharama kubwa zaidi kuliko ambapo mlijenga. Sasa Profesa Bisanda na uongozi wa chuo hiki cha OUT, mimi nataka niwaeleze, endeleeni kujenga, kwa sababu katika Procurement Act, katika ile sheria inazungumza pia juu ya force account. Ninyi muitumie hii kama force account. Huwezi likawa daraja limekatika pale, unasubiri mpaka ukatangaze tenda kwa kusubiri procurement ikae miezi 6. Tunatumia force account, unakwenda unafanya kazi. Kwa hiyo tumieni hiyo force account, ninyi jengeni majengo hayo. Na kwa bahati nzuri katika briefing uliyokuwa unanipa tukiwa ofisini, huwa mna collect karibu bilioni 8 hadi 9 kwa mwaka. Na wanafunzi wenu bahati nzuri kwa vile ni wafanyakazi wote ni walipaji. Kwa hiyo mzitumie hizo katika kuunda miundombinu yenu. Lakini na serikali nataka kuahidi mahali tutakapoweza tutasaidia. Umetoa pia maombi ya barabara ya lami ya kuunganisha na barabara kuu. Nataka niahidi chuo kikuu hiki mpango ya kukisaidia kujengwa barabara ya lami upo, lakini tulichokuwa tunakisubiri kwa sasa hivi, kwa sababu kuna barabara ile ya Dar es Salaam ambayo tumeizoea kupita, kwa sasa hivi patatengenezwa tena barabara nyingine, Dar es Salaam Express Road inayoenda mpaka Chalinze yenye njia 6 na itapita maeneo haya haya. Lakini pia kuna reli ya standard gauge ambayo tenda zake zimeshatangazwa na zitafunguliwa mwezi huu, nayo itapita maeneo haya haya. Sasa Hatujajua tutawaconnect kwenye barabara ipi. Tunawaconnect kwa barabara ya 2 line au tunawaconnect kwenye barabara ya line 6 au tunawaconnect kwenye standard gauge. Na ndiyo maana tunasubiri haya yote tujue barabara inapita wapi, kwa sababu bahati nzuri hii barabara ya njia 6 itakuwa na flyover zaidi ya 7 kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze, na wameshamaliza kuchora. Transaction advisor ameshamaliza kazi yake, tuko kwenye process ya kutangaza tenda. Kwa hiyo haya yote tukishajua yanapita wapi, nataka kuhakikishia Vice Chancellor Professor Bisanda barabara tutaijenga, na ndiyo jukumu la serikali yangu kuhakikisha kwamba miundombinu inawafikia wananchi wote, pakiwepo Chuo Kikuu Huria ambacho kinafanya kazi nzuri sana. Na bahati nzuri hata wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria wala hawanisumbui kwenye mikopo. Kwa hiyo mimi ningependa hata tuwe na mavyuo vikuu huria tu mahali pote, watu ambao hawana shida, hawana gharama, na wanasoma, wanafaulu na wako committed kwenye kazi zao. Kwa hiyo sitashindwa kuwatengenezea barabara. Nataka niwaahidi kwamba barabara ya lami lazima tutaitengeneza. Lakini umezungumza pia kuna wastaafu, sijajua ni wangapi ambao hawajalipwa mafao yao. Mimi naomba Profesa, orodhesha hao wastaafu wote, peleka majina kwa waziri, na waziri sasa fuatilia kwa waziri wa fedha. Akikataa kuwalipa, njoo mimi unieleze kwamba amekataa kuwalipa wastaafu. Nafikiri kwa masuala ya wastaafu nimemaliza, na ikiwezekana wawe wameshalipwa hao wastaafu haki zao, si zaidi ya wiki mbili kuanzia leo. Ndugu zangu, kazi ya kutoa elimu katika nchi hii ina changamoto zake, na ndiyo maana Profesa, ulipokuwa ukizungumza hizi changamoto na mimi nikawa nazizungumza, na mimi nitawapa changamoto zangu kidogo hapa. Tulipoingia madarakani tulisema lazima tutoe elimu bure, na kweli tulianza, tukawa tunatenga bilioni 18.777 kila mwezi kwa ajili ya kutoa elimu bure kwenye shule za msingi na shule za sekondari. Matokeo yake chanya ni kwamba wanafunzi waliongezeka. Darasa la kwanza wakaongezeka kwa asilimia 84 na form 1 wakaongezeka kwa asilimia 26. Kwa hiyo enrollment ya mwaka jana ya wanafunzi darasa la kwanza walikuwa milioni 1, sasa hivi wanakaribia milioni 2. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo kwamba tulitegemea watakuwa ni wanafunzi hao hao milioni 1, kumbe wamefika karibu milioni 2. Ukishakuwa na wanafunzi milioni 2 na wakati wameongezeka na madarasa yameongezeka, pakawepo na changamoto ya madawati. Tumejitahidi na wadau mbalimbali tumeshirikiana kuhakikisha madawati sasa katika shule za msingi na sekondari karibu asilimia 98 yameshakamilika, ukiachia tu baadhi ya mikoa michache ambayo inamalizia. Lakini baada ya kutoa hiyo elimu bure na kupeleka fedha mikoani, pakajitokeza wanafunzi hewa. Mtu anaorodhesha wanafunzi ili kusudi aletewe hela nyingi, kwamba na idadi Kubwa ya wanafunzi. Mpaka leo ndugu zangu, tulipofanya uhakiki kwa darasa la kwanza mpaka sekondari, wanafunzi hewa waliogundulika ni zaidi ya 65,000. Kwa hiyo karibu kila mwezi tulikuwa tunakwenda kulipia wanafunzi zaidi ya 65,000 hewa ambao hawapo. Jina lilikuwa linaitwa Mizengo Pinda, lingine akaandikwa Pinda Mizengo. Ni kubadilisha tu majina. Hiyo imekuwa changamoto na ndiyo maana tumeanza kuchukua hatua. Lakini hata kwenye elimu ya juu tulipoingia bajeti ilikuwa bilioni 340. Tukasema ni lazima hawa wanafunzi wa elimu ya juu walipiwe mikopo yao. Tukaongeza mpaka bilioni 473 kutoka bilioni 340. Walikuwa wapate elimu ya juu wanafunzi 98,000. Tukaongeza ikafika mikopo kwa wanafunzi 124,389 kwa kutoa hizo bilioni 473. Tulipoongeza mikopo ili kusudi watoto wa maskini wasome, pamejitokeza mikopo hewa. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, palikuwa na mikopo hewa ya zaidi ya bilioni 3.5. Mtu anaenda anajisajili mle, wala hasomi, hizo fedha zinachukuliwa. Lakini hata ile ritani ya fedha za wanafunzi ambao walianza kukopeshwa katika kipindi kirefu, mpaka sasa hivi ni zaidi ya trilioni 3 bado hawajarudisha, ambapo tungeweza tukazitumia hizi fedha kama revolving fund za kusaidia watoto wengine kusoma na kusoma na kusoma. Hii ni changamoto ndani ya serikali. Tumeingia humu serikalini, changamoto ni nyingi pia. Tunazungumzia juu ya changamoto za wanafunzi, lakini kuna changamoto za watumishi hewa. Mpaka leo ninapozungumza, watumishi hewa wameshafika zaidi ya 17,500. Na ukishakuwa na mtumishi hewa, maana yake unamlipa mshahara hewa, unalipa pension hewa, unalipa likizo hewa, na vingine vyote hewa. Unaweza ukajumlisha ni kiasi gani cha fedha kimekuwa kikipotea. Lakini ukiwa unazungumzia juu ya wanafunzi hewa, nataka ninyi wote, kwa sababu bahati nzuri ninyi mnaohitimu wote hapa ni wafanyakazi. Wakati unazungumzia juu ya watumishi hewa, wanafunzi hewa, serikali ilikopa pesa kwa ajili ya kwenda kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Hadi leo ninapozungumza kuna kaya hewa 42,000. 42,000 katika nchi nzima. Nataka niwaeleze haya ili kusudi wote tuwe kwenye picture. Unapofikiria juu ya kaya hewa, pamekuwepo pia tena mchezo mwingine ndani ya serikali. Wakuu wa mashirika yote haya, wengi wao, zinapotolewa fedha kwa ajili ya kwenda kwenye miradi fulani, zile fedha wale machifu executive wanazichukua, wanaziweka kwenye commercial bank, wanaweka kwenye fixed deposit account, zinawekwa kwenye fixed deposit account kwa mazungumzo ya uelewano kati ya huyo mkuu wa taasisi Na mabenki husika. Kama interest, normal interest huwa ni kati ya 4 hadi 8. Zingine ni percentage zao zikishaiva. Halafu katika hizo fedha ambazo zimewekwa kwenye mabenki, serikali kupitia benki kuu inakwenda kuzikopa tena hizo fedha kwa interest ya 15% mpaka 28%. Kwa hiyo serikali inakwenda kukopa pesa zake. Umetoa sasa, sifahamu kama Open University mnafanya hivyo, kwamba ukipewa development unaenda unaziweka kwenye fixed deposit account, lakini huo ndio umekuwa ni mchezo. Juzi hapa tumekuta hela 26 billion zilizokuwa zimetolewa TRA kwa ajili ya matumizi ya TRA zikapelekwa kwenye mabenki matatu kama fixed deposit account na bodi ikapitisha. Ndiyo maana nilipozipata hizo hela nimezichukua na bodi kwa heri. Pamekuwa na mchezo huu kwa machifu executive wengi. Pesa zinakusanywa kama ni TANAPA, kama ni wapi, zinaenda kuwekwa kwenye fixed deposit account. Serikali inakwenda kukopa kule kwa interest kubwa. Kwa hiyo serikali imekuwa ikifanya biashara na pesa zake. Hata kwa sasa hivi waziri huko hapa, TEA ambalo ilianzishwa kwa makusudi maalum inachangiwa pesa kule, kuna pesa zao wameziweka kwenye fixed deposit account. Waziri, hiyo message sent and delivered. Na ninaambiwa ziko zaidi ya bilioni 30 na kitu. Wamepewa hizo fedha kwa ajili ya kwenda kujengea madarasa, kusaidia masuala ya elimu katika nchi hii. Wahusika wamezipeleka kwenye fixed deposit account kwa interest wanayoijua wao, wakati kwenye elimu huku watu wanapata shida. Hii ndiyo nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, saa nyingine tunapochukua hatua ambazo zinaonekana kama kutumbua, naomba mtusapoti tuendelee kutumbua tu. Tulikuwa tumefika mahali pabaya. Tulikuwa tumefika mahali pabaya. Fedha inatolewa kwa mradi fulani, inaenda kuwekwa kwenye fixed deposit account, hailipi ule mradi. Kwa hiyo kwenye mradi ule panatokea variation, panakuwa na idle time. Serikali inahangaika tena kutafuta hela za kwenda kulipia huo mradi. Wakati inahangaika, itabidi ikakope kwenye mabenki ya commercial. Yale mabenki ya commercial yanapandisha interest, wakati hela zilizoko kule ni za serikali. Na ndiyo maana siku moja nilizungumza, mabenki yetu haya yote, mabenki zaidi ya 50 na kitu, yamekuwa yakifanya biashara na serikali kwa kupitia treasury bill, badala ya kuconcentrate kufanya biashara na wananchi. Kwa hiyo mkisikia kwamba watu wameishiwa hela mfukoni, ni hizo ndizo zilikuwa zinazunguka za serikali. Mtu akishapewa kule interest yake kwa kunegotiate na mabenki, hana mahali pa kuzipeleka. Anaweza akaenda akachukua mtaa wote akakodi nyumba za pale. Anaweza akanunulia watu magari. Anaweza hata akaamua kugawa, wakati watu wengine wana shida. Mtu akishapata fedha za namna hiyo, anaweza akafanya chochote, hata kwenda kuitisha kikao cha bodi Ulaya. Wakati kuna watu wenye shida, kama chuo kikuu cha Out hakina hata majengo, hakina hata maabara, lakini wamekuwepo watu wanaishi maisha ya tofauti sana.
Na hao ndio kwa sababu walikuwa na hela, watazungumza sana, watapotosha kila kitu kinachozungumzwa. Fedha zimeisha mfukoni. Ukimuuliza mshahara wako huwa unapata, napata wote. Sasa fedha zimeishaje mfukoni? Kama mshahara unalipwa unapofika tarehe 25, 26, fedha zimeishaje mfukoni? Maana yake alikuwa na mbinu zingine ambazo si nzuri. Na kutokana na kubana huku kwa serikali, kwa kuweka nidhamu ndani ya serikali, kwanza mapato yameanza kupanda, kwa sababu sasa hivi mapato kwa mwezi average ni zaidi ya trilioni 1.2 hadi trilioni 1.3. Na ndizo hizi tunazozipeleka kwenye elimu bure na kadhalika. Lakini mbali ya hivyo, uchumi wa nchi umeimarika. Uchumi katika mwaka jana nchi yetu uchumi wake ulikuwa unakuwa kwa 7%. Tumepanga katika mwaka huu uchumi ukue kwa 7.2%. Lakini katika robo ya pili ya mwaka huu uchumi umekuwa kwa 7.9%. Na ndiyo maana ukihesabu katika nchi tano katika Afrika ambazo uchumi wake unakwenda juu, Tanzania ni ya pili baada ya Cote d'Ivoire. Lakini inflation imeshuka kutoka 7.8% hadi 4.5%. Hizi ndizo takwimu za kichumi. Kwa hiyo unaposikia watu wanalalamika fedha sana, ni zile fedha za wapiga dili. Thamani ya pesa yetu imeanza kupanda. Lakini kwa wakulima ambao walikuwa na mazao yao, wanaojituma kwa kufanya kazi, wameanza kuona faida yake. Kwa wakulima wa korosho Pwani, mkuu wa mkoa yuko hapa, wakulima wa korosho wa Lindi, wakulima wa korosho wa Mtwara, kwa sasa hivi wananunua korosho kwenye mnada inafika mpaka zaidi ya shilingi 3,800 mpaka 4,000 kutoka iliyokuwa imezoeleka ya shilingi 1,000 kwa kilo. Kwa hiyo huyo hawezi akalalamika hela zimeadimika. Kwa huyo mkulima wa korosho atasema nafuu ningelima korosho nyingi. Hata kwa pamba bei ya mwaka huu imefika mpaka 1,300 ikawa stable. Tunajenga nidhamu hii kwa Watanzania, na ningewaomba ndugu zangu ninyi wasomi mnaomaliza hapa mkahubiri hiyo dhana ya watu kwenda kufanya kazi, ili kusudi kama tunapandishana mishahara tupandishane wote, pasitokee watu wachache wana mishahara mikubwa sana, wengine ndio wasindikizaji. Ili hii nidhamu ambayo tunataka kuijenga katika awamu ya tano, ninyi mtusaidie. Na ndiyo maana mimi nilipokaribishwa kuja kwenye graduation hii nimesema lazima niende, kwa sababu ninakwenda kuzungumza na watu wazima. Hawa wanajua maisha, wanajua maisha ya kazi, lakini wanajua maisha ya shule. Na mimi ningeomba sana, kwa sababu ninyi mmegraduate na wote ni wafanyakazi, wakubwa wenu wa section kule mnakokuwa mnafanyia kazi wakahakikishe wanawapa promotion mara moja, kwa sababu kama ni elimu mmeshapata, wasitafutie visingizio. Ninyi mmesota. Wapo watu kule hawana hata vyeti, na ndiyo maana tulipoanza zoezi la ukaguzi wengine wamechukua malikizo ya moja kwa moja, hawakurudi.
Nilitegemea watachukua malikizo ya kuja kusoma, wamepotea. Na zoezi hili la kukagua vyeti ni lazima liendelee, ili wasomi kama ninyi mliosotea elimu yenu mkafaidi matunda ya elimu yenu. Haiwezekani wewe uliyesota hapa unakwenda mtu anakuongoza, kumbe ni kilaza tu wala hajapata chochote huko. Kwa hiyo ndio maana ninawapongeza sana wahitimu. Mmefanya kitu kizuri, mmeamua vizuri, na serikali itawasimamia katika kuhakikisha mnaenda vizuri. Na hiki ndicho tunakitaka. Tunataka mtu kama na elimu yako ya form 4, sema ni mimi ni form 4. Kama ni form 6, sema form 6. Kama ni graduate, sema ni graduate. Sio udanganye kwa mavyeti ya kuprint. Sina wewe, nenda na wewe out ukasoma ukaone shida yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na uongozi wa out, mimi nawapongeza sana. Mnafanya kile tunachokitaka. Nawapongeza sana walimu kwa juhudi kubwa mlizozifanya katika kuwapa elimu hawa wahusika, na mmewapa elimu ya uhakika. Tuendelee kusisitiza kwamba elimu yetu iendelee kuwa elimu inayotambulika kimataifa. Tusitake kuwa na idadi kubwa, ni lazima tuangalie quality. Na tuking'ang'ania idadi sana, itafikia hatua watu tunakwenda kufafanizia mitihani na kuandikia pepa. Sitegemei kitu kama hiki kitajitokeza kwenye chuo kikuu. Nitasikitika sana. Nitasikitika sana. Ninataka mtu kama umefanya PhD yako au masters yako au degree yako ya kwanza au cheti chako, uwe proud na hicho cheti chako. Mimi kwa mfano sasa hivi ukiniuliza nilifanya thesis ya nini kwenye chemistry, nitakwambia topic yangu ilikuwa the thermal decomposition kinetics of the lanthanides oxalato halides. Hata ungetaka nikapresent hapa nitapresent. Ukiniuliza ulifanya nini kwenye PhD yako, nitakwambia nimefanya juu ya iso anacidic acid, namna ya kucombat corrosions. Na corrosions ni kansa ya metal. Na nchi ambazo ziko developed zina consume zaidi ya 3.5 ya GDP zao katika kufight corrosions. Kwa hiyo utazungumza CCM oye, lakini unazungumza iso anacidic oye. Ukimuuliza mzee Pinda hapa atakueleza masheria yote. Amesoma chuo kikuu pale akagraduate sheria. Kwa hiyo hiki ndicho tunatakiwa. Hii ndiyo Tanzania mpya tunayotakiwa kuijenga. Na ndiyo maana ndugu zangu wahitimu, mimi ninawapongeza sana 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 sana. Nimekuja hapa kuwapa pongezi. Na ndiyo maana sioni hata sababu ya kuzungumza hotuba sana, kwa sababu tunachokisubiri sasa hivi mkuu wa chuo atoe kile mnachokistahili. Naweza nikachelewa kwa maneno mengi yakawachosha bure, na wale waliokuja wana maua mwishowe yakaanza kukauka. Watu wamejiandaa wengine kwenda kusherehekea mahali fulani, ingawaje nitawaomba msisherehekee sana, angalau kidogo kidogo.
Lakini ukweli mimi nimefarijika sana na haya mengine profesa nakueleza Profesa Bisanda sincerely. Haya mengine changamoto mlizonazo katika chuo hiki tutazibeba. Na ndiyo maana hata mkuu wa chuo hiki nilimteua Mzee Pinda ambaye ni bosi wangu. Nikiagizwa kweli na Mzee Pinda nitakataa. Na bahati nzuri sasa hivi ameshaanza kuzungumza na Wachina, na nafikiri mwezi unaokuja, mwezi gani? Mwezi Januari wanakuja hapa. Na mimi nitakapokuwa napatapata huko mahali popote nitawadirectia hapa, kwa sababu ninakiamini chuo kikuu hiki kinaenda vizuri, kinatoa wahitimu wazuri. Kwa hiyo hamtaiangusha hii nchi. Kwa haya ambayo nimeyazungumza, ambayo na mimi nimeyatoa changamoto katika upande wangu, chonde chonde mkayashughulikie. Kama wewe una graduate huko TAMISEMI, kashughulikie yanayokuhusu wewe. Kama huko Wizara ya Ujenzi, kayashughulikie yanayohusu ujenzi. Kama huko Nishati na Madini, kashughulikie changamoto zilizoko pale. Ili ninyi mliohitimu katika mahafali hii ya 31 mkawe mabalozi wazuri kwenye maeneo yenu mnapokwenda kufanyia kazi. Mkawe wahubiri wazuri kwa hatua tunazozichukua ndani ya serikali. Nchi hii ni tajiri. Tungeweza kuwa donor countries badala ya kuwa ombaomba. Tunazitumia vibaya resources zetu. Katika kubana huku kuchache tu kumetufanya mpaka sasa hivi tununue ndege 6. 2 zimeshafika, zingine zinatengenezwa viwandani na tumeshalipa. Kutokana na kubana huku, sasa tutaanza kutengeneza standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro awamu ya kwanza, na tutaendelea mpaka Mwanza, mpaka Kigoma na kuunganisha mpaka Rwanda na Burundi kwa standard gauge. Tutafanya makubwa. Naomba ndugu zangu wa Tanzania na ninyi wahitimu muiamini serikali hii. Tunafanya kwa niaba yenu. Tunafanya kwa niaba yenu. Achaneni na propaganda zinazopigwa za ajabu ajabu. Wapiga propaganda wote ni wapiga dili. Na dili sasa hivi imeshindikana. Bandarini pale watu walikuwa wanafanya tu wanavyotaka. Wanaamua tu. Kila mahali palikuwa na mwanya. Sasa tunajitahidi kubana hizi mianya ili Watanzania maskini waweze kufaidika na nchi yao. Hilo ndio lengo letu, na ninaomba ninyi wasomi mliohitimu hapa na walimu na Watanzania wote mlioko hapa, twende pamoja kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ili tuweze kufika pale ambapo tunatakiwa kulipeleka taifa. Taifa lenye viwanda tutaweza. Na ndiyo maana mfano mzuri kwa mkoa wa Pwani hapa kuna viwanda vingi tu vinajengwa. Vingapi sasa hivi? Mkuu wa mkoa. Kuna viwanda 48 vinajengwa katika mkoa wa Pwani. Kuna kiwanda cha tiles ambacho kitajengwa kikubwa kuliko viwanda vyote vya East Africa. Kuna kiwanda cha chuma kinajengwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa wananchi wa mkoa wa Pwani, mkae mkao wa maisha bora. Sisi kama serikali jukumu letu ni kuhakikisha tunatimiza yale ambayo yanatakiwa kutimizwa. Mheshimiwa mkuu wa chuo, mzee wangu Pinda, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, nimezungumza machache ambayo nilifikiri niyazungumze, lakini kikubwa tu leo ni siku ya raha ya kusherehekea na kuwapongeza hawa wenzetu 4038 ambao wamegraduate na kukifanya chuo kikuu hiki kiwe na wahitimu sasa zaidi ya 30,778. Mumeanza vizuri, mnaenda vizuri, endeleeni, tuko pamoja na ninyi. Baada ya kusema haya, napenda nimalizie pia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru tena kwa kunikaribisha hapa nije nishiriki na ninyi katika hafla hii. Nawashukuru sana mabalozi na wageni wetu waliotoka nchi mbalimbali ambao wamekuja kutuunga mkono hapa. Ninawashukuru sana walimu kwa kazi kubwa ya kujituma kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya Watanzania hawa. Ninawashukuru sana wanachuo mliomaliza kwa kujituma kwa nguvu zenu zote, kwa shida na raha, mpaka mmefika mwisho na mmehitimu. Mna wajibu wa kujipongeza sana na kumshukuru Mungu kwa hatua mlioifikia, na hongereni sana. Baada ya maneno haya basi, Mungu kibariki Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Mungu wabariki wahitimu wa Chuo Kikuu Huria. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana na washukuru sana.
Naam, hiyo ni hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa katika mahafali ya 31 ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania yaliyofanyika Bungo Kibaha mkoani Pwani.